Mjadala wa Jambo Kenya. Mjadala wa Kenya nzima.
Mheshimiwa, wewe ulikuwa miongoni mwa wale ambao mliketi chini mkafikiria idea ama huyu mtoto anaitwa Jubilee.
Yes. Yes.
Na sasa hivi tunapozungumza ni kwamba wewe umesema ni wa Kenya na Jubilee tulisema kwamba ni chama cha kitaifa, na mkasema hiki ni chama mnataka kiende kikue kama ANC, chama ambacho kinaweza kazidi wewe kiwepo miaka nenda.
Ni kweli.
Lakini hali ilivyo kwa hivi sasa katika Jubilee, mheshimiwa, hiki ni chama ambacho kitakuwepo mpaka 2022. Tunataka kuangazia siasa za Jubilee.
Well, wacha niseme, siwezi kusema hapana ama niseme ndio, kwa sababu siasa ni siasa na siasa hupinduka kwa siku moja ama siku mbili, na ni mambo ya huzuni kwa sababu tumekuwa na mtindo wa kubadilisha vyama zaidi, isipokuwa sasa ni ODM imekaa kidogo bila kubadilisha, lakini hata wana yumba yumba unasikia mara wanasema kuna hii ingine wanaita, wanashikana, wanajiita jina ingine. Kwa hivyo tumekuwa na mtindo huo, lakini ODM imejaribu kwa kuweza kukaa msimamo wa chama chao, lakini vyama nyingi ambaye tunaye na makosa ambaye pengine iko kwa Jubilee. Hii ni gari tulipanda tukakuja Nairobi kwa bunge, wengine wakapanda wakaenda wakakuwa MCAs, lakini hatujaipeleka mashinani kwa watu.
Yes.
Na chama kama haiko mashinani kwa watu haiwezi kuwa na misingi ya kutosha. Shida ambayo tunaye zaidi, hata tukiangazia mambo ya Jubilee, vyama zina wenyewe.
Eh?
Hatujafika chama kuwa ya wananchi, vyama zote ni za wenyewe.
Jubilee ni ya nani, mheshimiwa?
Ina mwenyewe, ina wenyewe, kwani wewe hujui zina wenyewe?
Wewe ni mmoja wao.
Mimi ni member.
Eh?
Mimi ni member, lakini vyama zina wenyewe. Who created these 13 parties kukuja pamoja? Si ni kuna wale walianzisha. Unajua, ukitaka mzuri tuongee mambo ya ukweli. Na ukweli it will let us free.
Yes.
Today there is no much you can say on the party kama mimi nilikuwa mjumbe. Kwa sababu rais yako. Na sisi usisahau tuna uchungu kama wajumbe kwa sababu tunatoa pesa yetu 10,000 every month.
Eh?
10,000 every, na si uende imewekwa kwa mshahara yako ya bunge, pesa yako ya mshahara kabla haijakufikia imekatwa 10,000 imeenda huko. You can imagine ni members wangapi tuko nayo wa Jubilee.
Umezungumzia ukasema kwamba chama kina wenyewe, na hivi sasa ndani ya Jubilee vile unasema kwamba ni chama ambacho kiliwaleta bunge, lakini kwa siku za hivi karibuni tumeona kama hamzungumzi kwa sauti moja, na hili linafanya Wakenya wakashangaa, hii Jubilee ipo ama haipo?
Yes. Ni kweli kabisa.
Unasema kwamba ni chama ambacho kina officials, mwenyekiti akiwa nani? Rais. Nyinyi mmewahi keti pamoja kama chama mkasema kwamba sisi kama wajumbe hisia zetu ni hivi, hatuendi sawa?
Umeuliza swali ambaye ni swali nyeti sana kwa sababu hatujakaa chini. Huwa zamani tulikuwa tunakutana kitu inaitwa PG, wajumbe wale wamechaguliwa na Jubilee. We don't meet nowadays. That is the fact and that is the truth. Na ukirudi kwa kitabu ya Mungu inasema njooni tukae pamoja, tuzungumzie na tutembee pamoja. That is the book of God. We are not doing that. Kwa sababu kama hatukai pamoja, tuzungumze kama wabunge, tukue pamoja. Then tutaweza kutimiza mambo yetu namna gani kama hatutembei na hatuongei pamoja? Lakini ujue chama kama sasa ni ya Wiper, si ni ya Kalonzo. If you don't sing the song of Kalonzo, you go.
Yes.
ODM isipoongea mambo ya baba, utaenda.